June 27 mwaka huu tuzo za BET zitafanyika huko nchini Marekani na tayari nominations zimetoka za wasanii walioshiriki kwenye categories mbalimbali, na upande wa Afrika kuna category moja pekee ya Best International Act, ambapo kwenye category hii wasanii wanaoshindani Aya Nakamura kutokea France, Burna Boy kutokea Nigeria, Diamond Platnumz kutokea Tanzania, Emicida kutokea Brazil, Head One kutokea UK, Wizkid kutokea Nigeria, Young T Mbuji Z kutokea UK na Youssoupha kutokea France. Kwa Tanzania hii ndio story kubwa kwa sasa baada ya Diamond Platnumz kuwa nominated kwenye tuzo hizi, na ukumbuke tangu Rayvanny ashinde tuzo ya BET kwa mwaka 2017 kukuwa na msanii mwingine kutokea Tanzania aliyeshiriki kuanzia mwaka 2018 hadi mwaka 2020, lakini kwa mwaka huu mambo yamekuwa ni positive sana kwa msanii Diamond kuweza kuipeperusha bendera ya Tanzania. Tuzo za BET miaka ya nyuma zilikuwa zikishambuliwa sana, hasa kutokana na kipengele ambacho kilikuwa kikiwajumuisha wasanii kutokea Afrika kupewa tuzo siku moja kabla tuzo zenyewe kuweza kufanyika, na ilikuwa ikifanywa backstage. Lakini kwa mwaka 2018 walifanya mabadiliko, ambapo kwa mara ya kwanza msanii Davido akawa msanii wa kwanza kutokea Afrika kuipokea tuzo hii on stage akitizamwa na mastaa wote wakubwa kutokea nchini Marekani. Na baada ya hapo Burna Boy akaichukua tuzo hii mara mbili mfululizo kuanzia mwaka 2019 hadi mwaka wa 2020. Na sasa kutokea Afrika ni Burna Boy, Wizkid na Diamond Platnumz wanaowania tuzo hii, na kuna wasanii wengine pia kutokea UK pamoja na France ambao wapo kwenye hii category ya Best International Act. Na sasa mwanadada ama social star kutokea nchini Kenya Shakila ameamua kuwatolea uvivu wasanii wa Kenya kushindwa kuingia kwenye tuzo hizi za BET baada ya Diamond Platnumz kuwa msanii pekee kutokea Afrika Mashariki kuhusu kwenye category ya tuzo hizi. Kupitia Insta story aliweka picha Diamond na background ya ngoma Baba Lao na kuandika, "Nashangaa hivi ni wapi wa Kenya tulikosea? Hawa wasanii wetu wote wanaimba upuuzi na ndio maana Wasafi wataendelea kuongoza kwa kasi. Mimi siwezi kusapoti ujinga, niite Shakila toka taifa jingine ila sio Kenya." Hakuishia hapo, akaja kuweka video akisema hivi, "Wakenya siwezi kusikiliza muziki ambao umefanywa chini ya bajeti ndogo, ku mavideo vixen wanaotumika kwenye kazi zote ni wale wale." Kisha kaahidi kuwa yeye atakuja kufanya wimbo mmoja kama mfano na kisha kutokana na ubora wake utafanikiwa kufikisha views milioni 1 ndani ya siku 3. Msikie hapa.
Kenyans, I said what I said and I meant whatever thing that I said. I cannot continue listening to low budget songs with just the same vixens all through and you still expect me to support your music. It's bad. And that's something that you need to know. It's bad. I'm not gonna lie about it. Like, you can't even listen to it on pods. You copy beats. There's always copyright stories from Kenya, or this person did this, this video person whatsoever did this, and everything. I said what I said, and if there's anyone who wants to like talk to me about it, please, we meet up at the studio. I'll do my own song, and I'm sure that song will hit a million views in just 3 days. A million views.